24 ndio sinema nzuri ambayo tumepata bahati ya kuitizama leo imetoka. Tumeona SRK King Khan Barudi Kabarisha, namzungumzia Shah Rukh Khan, yuko na binti mrembo anaitwa Kajol Devgan. Ah, hajawahi kuniangusha. Tan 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 tan. Mwamba huyo we.
Yes, mwamba huyu hapa ndiyo sauti yake, anakwenda kwa jina la NIAKHAN, mwamba ambaye anafanya vizuri katika upande wa kutafsiri movie ambazo Watanzania wengi tunakuwa tunatafsiri sana movie. Bwana, ungana nami kuanzia mishari hii hapa kupitia Asili Yako TV ndani ya Star Wako Kitani Kwako. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko naye Uncle G kuhakikisha kwamba tunapata picha safi, lakini kubwa zaidi tunataka tupige mastori leo na mwamba ambaye anafanya vizuri katika upande wa kutafsiri nyimbo na movie zote za kigeni ambazo zinafanya vyema sana katika upande wa burudani hapa Tanzania na nje ya Tanzania. E bwana, NIAKHAN.
Naam.
Inakuwaje mtu?
I see kama kawaida.
Niliposikia tu tan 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 nikajua yes, mzee wa tatu.
Tatu mzuka. Ah, ibara.
E bwana NIAKHAN, nataka nipige mastori kidogo na wewe kupitia Asili Yetu TV na of course ni mara ya kwanza unaonekana katika channel yetu ya Asili Yetu TV. Ulijifunzia wapi haya mambo? Imekuwa kweje mwindi wa wapi?
Mimi ni Muhindi wa Kusini. Ya, ni Muhindi wa Kusini na kumbuka ilikuwa ni mwaka 2016. Ya, kipindi hiko namaliza darasa la saba. Mimi mtoto wa juzi tu.
Na.
Ya, ni miongoni mwa wale watoto wa 2000.
Wenye kutusumbua kumtaani.
Yaani bara.
Bwana, tunataka tujue kwanza NIAKHAN ndio jina lako halisi, kwa sababu tumeona kuna Juma Khan, umekuja wewe NIAKHAN. Inakuweje haya majina kama vile Wahindi weusi ambao wamekuja kuvamia Tanzania kwa ujumla? Tunataka tujue jina lako halisi.
Oho, jina langu halisi naitwa Sefania Edwin Kibona. Ya, ni mzaliwa wa Tunduma Mwakakati. Ya. Lakini hili jina la NIAKHAN nimekuja kulipata kipindi ambacho niko darasa la saba mwishoni. Maana hakuna mtu ambaye hajapitia love story, yani kupenda. Nilikuwa nampenda sana Juma Khan kupitia filamu moja ilikuwa inaitwa Kuch Kuch Hota Hai.
Yeah.
Ile filamu ilinipelekea kuwa kama mraibu hivi wa mahaba. Nilikuta nikampenda binti mmoja ambaye jina lake sitolirusha kwa sababu fulani.
Yeah.
Si muhimu kutaja jina lake. Jina langu naitwa Sefania.
Yeah.
Kwa hiyo nilikata jina langu la mwanzoni nikatoa likabaki ile nia ya mwishoni.
Yeah. Okay.
Nikachukua Khan. Na nilichukua hiyo Khan si kwa sababu ya kuwa mtafsiri wa filamu, hapana. Nilikuwa napenda sana tasnia ya kuigiza. Ya, nilivyokuwa nimeenda sekondari, maigizo nilikuwa nafanya sana kwa muda mrefu. Mwalimu wangu akanishauri kwamba wewe kwenye kuigiza performance yako ni zero. Lakini kwa hii sauti hii kama utakuwa DJ utangaze movie utabamba. Hapo basi ndo nilianza aso zangu moja kwa moja rasmi.
Kwa hiyo rasmi safari yako ya ndo kaingia rasmi kwenye kutafsiri movie.
Ni 2018 na nimeanza kutangaza kwa mfumo duni sana.
Okay, movie ya kwanza tunataka tuijue ambaye imekutambulisha rasmi kwa mashabiki kwamba wakasema huyu ni NIAKHAN sasa, na hii ndo kazi ambayo imekuja kukutambulisha rasmi.
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Bajrangi Bhaijaan ya Salman Khan. Jamaa alikuwa na mission kubwa kumchukua mtoto Mira, alikuwa amepotea kule Pakistani, alienda India kwa bahati mbaya. Katika harakati za kumrudisha ule mtoto Pakistani, hiyo ndio ilikuwa sinema yangu ya kwanza na ambayo pia ilinitangaza kiujumla.
Okay.
Ya, japokuwa kulikuwa kuna ugumu lakini nilienda. Hiyo ni 2018, lakini rasmi 2019 baada ya kukutana na mwana wa Mbamba DJ Mjukuu. Yeah.
Nataka nijue kwamba tunaposema kutafsiri movie tuna maana gani? Yaani wakasema huyu ni anatafsiri movie, tunakuwa tumemaanisha nini?
Sifa ya kwanza lazima ujue lugha husika, wale watu wanazungumza nini. Ya, lazima ujue kwanza lugha inasemaje ndio uweze kutafsiri, sababu nikijizungumzia mimi Kihindi tayari nakijua. Kihindi na India pia kiujumla ina lugha nyingi. Kuna lugha za makabila mfano Telugu, Punjabi, Sikh, umeona, Bengaluru, Kannada, Uttarpur na Gujarati. Kwa Kihindi chenyewe nakijua na kizungumza vizuri.
Lakini kwa lugha za makabila ni lugha ambazo nazisikia, sababu kuna sinema kama Tamili, Telugu. Yeah.
Kwa hapa Tanzania nafikiri kuna baadhi ya shule zinafundisha Kihindi, lakini kwa huku kusini hapana, ila nafahamu kuna shule iko Arusha, Kilimanjaro, of course Dar es Salaam sina uhakika, lakini Arusha, Kilimanjaro kuna shule ambazo zinafundisha Kihindi. We Kihindi umekijulia wapi?
Iko wazi, ni swali zuri, nimecheka kidogo. Issue moja ni Waingereza wengi sana ambao, Watanzania wengi sana ambao wanazungumza Kiingereza, unalijua hilo swala.
Hiyo ni kawaida kwa sababu tunasema ni lugha ya kibiashara ambayo inatumika sana mataifa mengi.
Kiufupi ni lugha ya dunia. Tukisema lugha ya dunia maana yake ni kiranja wa dunia. Yeah. Lakini Kiingereza iko Watanzania wengi wanachozungumza si kwamba wote wameenda shule, hapana. Kuna wale ambao wamekijua Kiingereza clear kabisa, lakini wamekijulia katika elimu ya maisha ya kawaida. Ya Kihindi pia mimi nilikuwa ni mraibu wa filamu za Kihindi zamani sana. Kwa kuna kipindi naanza nilikuwa najua maneno machache sana. Maneno machache nilikuwa yani, niseme na yakalili. Na filamu yangu ya kwanza nimeanza kutangaza ni kipindi ambacho bado Kihindi sijakimaster. Nilikuwa najua maneno machache, mfano pani ni maji, mfano lekeni, mfano me pyar karte, yani mimi nakupenda. Lakini nilivyokuwa mzoefu wa kazi, nilivyokuwa nikifanya mara kwa mara, ikawa ni kitu ambacho nakifanya zaidi na zaidi. Kwa nikajikuta nazidi kumaster hiyo lugha bila kwenda darasa wala shule.
Asante. Lakini hebu tupe tu kwamba kwa Watanzania wengi ambao wanakutazama, filamu ambayo imechukua umaarufu mkubwa, hata awe ni mtu mzima, mtoto, nani, tunaijua Kuch Kuch Hota Hai. Maana yake nini?
Kuch Kuch Hota Hai, na isi kitu kitatokea.
Okay.
Ya, ni story.
Nahisi
Na isi kitu kitatokea.
haijalishi kibaya au kizuri,
Kuchi. Ya, haijalishi kibaya kizuri, lakini about all ni kwa ajili ya kumpata mpendwa.
kitatokea.
Ya, content ile filamu Kuch Kuch Hota Hai, na isi kitu kitatokea. Ya.
Okay. Tumekuja, mi nataka tuingie moja kwa moja kwenye mastori yetu sasa ya filamu, hususan hizi ambazo mnazifanyia tafsiri zenu.
Ndio.
Bwana, hizi filamu zimekuwa maarufu sana, hususan za Kihindi ambazo wewe ndio uko deeply zaidi, zimekuwa maarufu sana upande wa Uswahilini. Kuna siri gani kati ya filamu hususan za Kihindi na maeneo ya Uswahilini? Huwezi ukuta kibanda umiza kule uzunguni, huwezi ukuta sijui jamaa amefungua studio anaweka movie huko uzunguni, vyote Uswahilini. Huku Uswahilini kuna nini?
Soko letu kubwa sisi ni Uswahilini.
Okay.
Katika
Ngoja, tafsiri yake kwamba unataka kusema huku uzunguni watu hawaangalii movie
movie za kizungu zinatizamwa.
za Kihindi hazitizamwi uzunguni huko? Yaani tunachukulia Masaki kule wapi, Njiro Arusha kule, hawaangalii movies.
Ndio. Issue ni moja. Filamu ya Kihindi ni filamu ambayo naweza nikasema ndio filamu ambayo imeteka kiufupi nchi yetu ya Tanzania. Na si Tanzania tu, hata ukienda Kongo ni sehemu ambako tumeteka sana. Kwa sababu gani? Movie ya Kihindi ni tofauti na movie ya Kizungu. Si ndio? Movie ya Kihindi ikawa ni movie ya love story, itacheza vizuri, familia, baba, mama, watoto watakao wataangalia. Lakini tofauti na movie ukamkuta yule jamaa anamuita Simpendi, Van Damme sijui. Ya, unakuta kuna wakati anafanya tendo la swangalati live. Umeona? Kwa hiyo ni picha ambazo hata wazazi haziwavutii. Sio kwamba ni nzuri, sio kwamba ni mbaya, ni nzuri. Ila hawaangalii kwa nini? Kwa sababu ya matendo. Ila India unaweka picha yako au unaja ukana remote karibu, baba mkwe anakuja, mama mkwe anakuja, watu wanakaa. Na pia ni story ambazo zinafundisha maisha.
Sasa ndo tunarudi, kwa nini soko liwe Uswahilini na lisiwe maeneo yote kwa ujumla?
Aha, unamaanisha dunia nzima, worldwide.
Yani kati ya Uswahilini na uzunguni, yani ushuani na Uswazi. Kwa nini ili soko linakuwa zaidi Uswazi lisiwe huku ushuani?
Swali lako kidogo limekuwa gumu kwangu, lakini nitalijibia uzoefu kwa sababu kazi nimeifanya tayari kwa muda mrefu. Ya, mimi na imani kazi yetu sisi inaangaliwa na watu wote. Kwa nini kazi yetu inaangaliwa na watu wote? Sababu watu wakubwa wengi ambao wengine wako kwenye industry za muziki muda mrefu ni watu wakubwa, ila kama kawaida sitaji jina la mtu.
Yeah.
Umeona, wamekuwa wakinipigia simu, umeona, anajitambulisha, mimi ni mtu fulani, nimependa sana kazi zako. Hao ni watu ambao tayari ni wakishua, si ndio? Lakini tukija na kina sisi Kauka Nikuvae, umeona, ni wengi ambao wanafuatilia tasnia ya filamu zilizotafsiriwa Kiswahili. Lakini lenki ya kwanza, hizi filamu zinaenda kwa lenki za kwanza zinazoongoza Kwa Afrika zinazotafsiriwa hapa Tanzania ni filamu za Kihindi. Maybe iwe single, maybe iwe series. Lakini movie zinazofuatia ni Korea.
Okay.
Kwa nini Korea? Korea pia ni movie ambazo zina maadili mazuri. Sitangaze Korea, lakini wanapenda sana kuangalia. Yeah. Movie za kizungu zinaangaliwa na baadhi ya watu. Mfano kuna wale wanajiitaga watoto wa chuo. Unakuta mwingine hajui kabisa lugha, anakuta filamu ya Kihindi na katika movie zinaongoza kutokuwa na subtitles za Kihindi, lakini hao wanachuo ili wasaidike tu wanavyokuwa shuleni wanajifanya sisi hatuangalii nini zilizo.
Okay. Kisha hapo, kwa ni kipi ambacho kinakufanya wewe usitangaze movie za Kikorea, kwamba maybe kuna mkataba ambao umefunga labda na wakala wa movie za Kihindi ambayo wamekublock kutangaza movie za Kikorea, au ni kwamba haujui Kikorea au uelewi au shida nini?
Hapana, si kwamba sijui Kikorea, na katika hii industry kuna lugha ambazo hatuzijui, mfano Kichina, Kikorea, lakini tunatumia kitu kinachoitwa subtitle. Ila kwa nini sigusi movie tofauti na movie ya Kihindi? Kwa sababu natengeneza icon. Watu wakimsikia mwamba huyu hapa ni India.
Wanajua ni ya Kihindi.
Yani kutengeneza ufalme.
Okay.
Umeona? Na India ambao watu tunaotamba ni wawili tu. Ambayo ukipita sehemu yote, mfano unakuta movie imetangazwa hata na DJ mkubwa ni ya Kihindi. Mtu akiangalia aliziki. Ila kuna baadhi ya sauti akizisikia anashawishika kufanyaje? Kupita.
Okay. Kabla hujanitajia watu kwamba turudi hapo kwamba tumekuwa tuna uzoefu wa kuangalia movie za Kihindi, lakini kwa upande wangu mimi, unajua tunaposema movie ni kuigiza kitu ambacho kinaendana na ukweli halisi. Lakini Wahindi wamekuwa kama vile waongo sana. Amepiga gari imepaa juu, amepiga teke ukuta umetoboka. Alafu bado unalichukuliaje hili ukiwa wewe ndio umedipu huko kwenye Uhindi huko?
Kampiga nzito ngumi moja hapa na Mbagala, we mwamba huyo. Hasa tukija kwenye upande wa hizo movie, wengi wanaoongoza kuangalia movie za Kihindi ni wazi kabisa wanapenda huo uongo. Maana kuna wakati mtu anakupigia simu, unapokea simu, hey, hello, I say NIAKHAN, nimependa ile movie. Movie gani? Vinaya Vidheya Rama. Umeipenda nini? Jamaa anapiga ngumi mtu anadunda. Yaani da, I say. Kwa hiyo wengi wanaoangalia movie za Kihindi wanapenda ule uongo. Lakini 9-10, japokuwa Wahindi wanacheza sana uongo mkubwa, lakini bado mauzo yao ni makubwa. Wahindi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine wanafeli, lakini hawafeli sababu maana ya filamu tayari ni kuigiza maisha, yani ni maisha nusu, lakini mengi yao ni filamu, ndio maana kuigiza, si ndio? Lakini ukija katika upande wa story ni watu ambao wanakaa chini wanaandika.
Okay. Turudi, njia gani ambazo mnatumia nyewe kupata hizi movie ambaye mnajua kwamba ziko update na ndio movie ambazo zinafanya vizuri katika upande wa soko? Kwa sababu tunaamini hamna wakala kule India.
Ndio.
Hamjui hii imetoka lini, mnatumia njia gani?
Kazi hiyo of course tunafanya ni kiwizi, kwa sababu filamu za Kihindi ni filamu ambazo zinakuwa zimeandikwa kibali pale mwanzoni che.
Copyright.
Ya, nachana copyright, kuna kibali. Kama ukisikia movie zangu mara nyingine naanzaga kibali kwa CBFC Center Board Film Certification. Sinema yetu imetoa kibali namba 3 mkwaju. Bila kusahau tupo na NTRC ya tena kwa mara nyingine tukitizama moja kati ya sinema bora kabisa kuwahi kutokea. Tayari pale tushasoma kumbe kuna kibali. Alafu tunasoma na aliyetoa kibali hiki labda anaitwa Mohan Rari kutoka CBFC ambaye ni Regional Officer of Film Certification. Kozi na kibali, na sisi tunatangaza zile filamu pasina kibali. Maana yake tunazifanyia kitu kinaitwa mentoka kidogo. Tunazifanyia hizo filamu utafsiri, si ndio? Lakini pasina nini? Pasina kibali maalum. Ni makosa. Lakini hawezi kutuingilia kwa sababu tuko taifa lingine.
Okay.
Na hatuzoei katika mitandao ya kijamii. Tunazifanyia hizo kuzitangaza bila kibali chao, hatujaomba popote. Ni tofauti na wale wa Azam wanakuwa wameshaomba vibali. Ila sisi tunatangaza, na kama tukiupload labda tumehifadhi linki zetu kwenye Google Drive. Huko hakuna cha kuplight, huko ni driver yako ambayo umeamua kuweka makabalasha yako wewe. Ehe, kwa hiyo ndo namna tunavyofanya.
Kwa hiyo unataka kusema tafsiri yake ni kwamba hawa watafsiri wa movie hususan za Kihindi hawana account YouTube kwa sababu ya kukwepa mazingira ya kujulikana kwamba ametafsiri, kwa sababu unapoingia YouTube tayari unakuwa umeshajitangaza ulimwenguni kote.
Of course kuna baadhi ya picha na picha, kuna nyingine ukiweka YouTube unafungiwa utoboi.
Kuna baadhi zinakaa, lakini hata kama channel yako YouTube ikawa kubwa, hautolipwa. Ukiomba tu ili kulipwa, lazima kuna kitu kinakaguaga.
Okay.
Je, mali ulizo upload kwenye akaunti yako ni za kwako, ni halali?
Ni halali.
Ikikutikana copy tu unapoteza akaunti. Hiyo imeshawakuta DJ wenzangu wengi. Ndio maana mimi sihangaiki hadi leo hii, sijui kufungua, sijui YouTube, sijui nini. Mimi nacho dili nacho ni TikTok.
Okay.
Na sina
Upate followers wengi, utangaze.
kupitia tasnia hii nimepata mafanikio makubwa kwa ukubwa wake. Unajua tukizungumziaga mfano mtu anasema da, unazijua zamani. Unajua kila mtu kwanza ana zamani yake. Yeah. Kwa hiyo nikizungumzia mafanikio ambayo nimeyapata kupitia tasnia hii, nimepata mke mzuri na imani amenipenda.
Alikupenda kwa sauti tu.
Hakunipenda kwa sauti.
Huenda mmekutana kwenye sauti akasikia mwamba huyu hapa akakutafuta mwamba.
Mimi kipindi na approach kwanza wife, nimemapproach bila kujua kwamba mimi ni DJ. Amekuja kujua baadaye sana kipindi ambacho ndo ameanza ile, unajua sijapita njia halali, mimi ni msabato. Sijapita njia halali, sijui kufunga harusi. Ni ile ujana kwanza. Si unajua kuna ile tunatestigi mitambo.
Yeah.
Na mimi nikipendaga huwa napenda kweli.
Kama Wahindi.
Kama Wahindi, yani kama Shah Rukh Khan.
Bwana, niko na NIAKHAN ambaye ni DJ ambaye anafanya vizuri katika upande wa kutafsiri nyimbo na movie za Kihindi. Anasema yeye amedipu zaidi kwenye upande wa India kwa sababu ndio lugha ambaye imemuingia vizuri na anaweza kukupa kile kitu ambacho anakuwa ana uhakika nacho zaidi, tofauti na kwamba akiingia katika mataifa mengine au lugha nyingine anakuwa hawezi kukupa, itafita mahali lazima afate zile substitute pale chini. Kwa hiyo vinakuwa vinamletea kama mawenge na anakuwa hayuko comfortable katika upande wa kutafsiri. Lakini kubwa zaidi tunataka tupate mastori kwamba inakuwaje, lakini turudi kwako utuambie tu kwamba upande wa India kuna lugha ngapi ambazo unazifahamu ambazo ukifanya movie zake yani haubabaiki,
Of course ya kwanza kabisa ni lugha ya taifa.
ambayo
Taifa letu sisi India, ambayo ni lugha inaitwa Hindi. Yeah, lakini tukitoka India, tukitoka lugha ya taifa kama tukizungumzia hapa Kiswahili, kuna lugha za makabila, mfano Kindali, Kinyakyusa, Kisukuma.
za makabila.
Yeah. Kuna lugha ya Tamil Nadu, miongoni mwa lugha ambazo nazipenda kwa sababu Tamil Nadu ni sehemu ambayo inaongoza kwa kutoa picha kali na wasanii wake kule wengi ni wakali. Mfano unakuta kina Ram Charan, kina NTR Senior, kina Nagarjuna. Ukienda pia Telugu vile vile kuna wasanii wakali vile vile. Kwa hiyo lazima upambane kujua hizo lugha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo jumla ni kama lugha ngapi?
Lugha kama 7 kama sijakosea.
Okay. Kwenye upande wa filamu za Kihindi tumeona kwamba mara nyingi hususan wamekuwa wakitumia sana uchawi wa nyoka. Kuliko ni nyoka? Kwa nini wasitumie wadudu wengine lije lisimba li nini nini? Kwa nini nyoka?
Kwa sababu unapomzungumzia nyoka kwa India, kuna mungu mmoja anaitwa Mungu Shiva. Huyo Mungu Shiva Wahindi wanaamini anawakilishwa na kitu fulani kinaitwa ng'ombe. Lakini kwenye chata ya Mungu Shiva, huyo ng'ombe huyo, hata wakiwa pale Mandili wanamwagia maji, kuna nyoka. Wanaamini kwamba nyoka ni miongoni mwa miungu ambao ni mikubwa sana India. Umeona? India ndio nchi pekee ambayo inaongozwa na miungu karibia milioni 3. Umeona? Wanatumia nyoka ni miongoni mwa miungu yao wao ambao wanaiabudu. Ndio maana umeona kuna sinema kama Nagini, sinema kama Nagina. Umeona kuna sinema nyingi sana za nyoka nyoka. Wanakuwa wanahubiri miungu yao. Ya, lakini kwa sisi wa Tanzania ndio maana mimi kwenye filamu zangu mara nyingi nilikuwa natangaza imefika sehemu sijui manyoka nyoka sijui nini, wanaenda kuabudu sijui sanamu, sijui Radha Mohan, sijui Krishna, sijui Shiva, sijui Jai Hanuman. Mara nyingi sana wanapenda kuambia kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Umeona? Isipokuwa tunatakiwa tumwabudu Mungu aliumba mbingu na nchi na chemchem na bahari. Sababu ukizungumzia Mungu, hata wewe mwenyewe leo hii watu wanaweza kukuita Mungu. Si umeona?
Kulingana na matendo tu nitakayowaonyesha.
Ya, kulingana na matendo. Yaani cheo cha Mungu ni cheo cha kawaida tu, ni cheo kama vyeo vingine. Ila Mungu ana jina lake. Ndio maana ukisoma pia Biblia kuna sehemu inasema kwamba usilitaje bure jina la nani? La Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wangu.
Kwa hiyo haimaanishi kusema Mungu ni dhambi, hapana. Mungu aliumba mbingu na nchi ana jina lake. Anaitwa nani? Anaitwa Yahwe. Kwa kumbe kutaja, yani watu wengi wanaogopa kutaja Mungu Mungu, lakini Mungu unayemtaja ni nani? Anaitwa Yahwe. Maana yake kumbe jina baya kutaja pale ni nani? Ni Yahwe. Kwa hiyo mara nyingi sana wanaelekeza watu kwamba Tunapotizama filamu zetu tutakayoyaona mtu yacho tusilete kwenye maisha nini ya kawaida, maana Wahindi ni watu wanaopromote sana mambo ya miungu.
Okay, tumekuja kwamba kwa nyinyi ma DJ ambao mnatafsiri nyimbo nani tunasema filamu pamoja na nyimbo hizi za mataifa tofauti, wamekuwa maarufu sana upande wa nyanda za juu kaskazini, na wewe nafikiri ndo DJ wa kwanza ambaye umetoka nyanda za juu kusini, ukiwa umetokea Tunduma, nafikiri ni wa kwanza.
Filamu. Yeah. Yeah. Tunduma.
Lakini tunataka tujue kwamba ma DJ wapi ambao walikuwa unawatupia jicho kama role model wako na ukufanya wewe wakakupa nguvu ili na wewe kufikia malengo yako ya kuwa DJ wa kutafsiri movie za Kihindi.
Iko wazi. Leo tumeona moja kati ya sinema bora sana ambayo tumepata bahati ya kuitizama. Tumeona Shah Rukh Khan kwa mara nyingine. Utasikia anaitwa Juma Khan au Chikongwe. Moja kati ya mtu ambaye bila shaka mimi nampatia sana respect.
Juma Khan au Chikongwe. Bwana samahani.
Yeah.
Juma Khan au Chikongwe siku hizi kidogo amekuwa kama hatumsikii.
Ni kweli. Ni kweli. Ni sababu tu ya matatizo madogo madogo ndio maana hatumsikii.
Yeah.
Lakini pia bado Watanzania ni waidini, hata kama watu wamsikia Juma Khan kwa kipindi hiki bado msijari. Maana maybe huu meya huu mtakaponiona mimi mnamwona pia Juma Khan.
Kwa hiyo umekuja NIAKHAN una cover ile nafasi ya Juma Khan. Bwana
Sipo kwa ajili ya kukava, isipokuwa nawaambieni kwamba laza bado zipo za Kihindi. Yeah.
Okay. Hebu niambie ma DJ wengine ambao wanafanya vizuri tofauti na wewe na Juma Khan. Wengine ambao pia wanafanya vizuri kwenye tasnia ya tafsiri za ngoma hizi za Kihindi, tunasema filamu hizo.
Filamu.
Ni kina nani?
Kwenye filamu za Kihindi ama filamu zote?
Zote tu tunachukulia zote.
Aha. Yuko DJ mwingine ambaye mimi namkubali sana. Kwa sababu gani? Naonaga na vionjo vizuri, afu ni creator mzuri. Ndio maana hata ukienda TikTok, mitandao ya kijamii ana trend sana. Mjukuu mwana wa Mbamba. Si kwamba namkubali tu kwa sababu labda amenitengeneza mimi, hapana. Namkubali pia kutokana na kazi yake.
Okay.
Yeah. Lakini pia wako ma DJ wengi ambao wanafanya kazi nzuri na ninawakubali, japokuwa sio wengi kivile. Maana mwenyewe pia kuna baadhi ya ma DJ Sky nikawaangalia.
Asante. Sasa umeingia mkoa wa Njombe na uko hapa kwa ajili ya shughuli zako hizo hizo. Unawaambia nini mashabiki ambao ndo kwa mara ya kwanza wengine walikuwa hawakufahamu au walikuwa hawakujui, wanajua leo ni bonge la mtu yuko vipi, na wamekuona leo kupitia Asili Yetu TV, unawaambieje?
Ni kweli mimi ni bonge la mtu, ila mwili tu ndio sina. Yeah. Kitu kikubwa ni kwamba lazima ufocus kwenye target ya moja tu ambao unaifanya, na kingine tuungane katika kazi, mfuatilie kazi za NIAKHAN. Ya, lakini pia mkihitaji kunipata watu wa Njombe ni 0744 70 15 92. Unaweza ukaja WhatsApp kwa ajili ya matangazo.
Tunaomba urudie namba hiyo ya WhatsApp hiyo.
0744 70 15 92 ni namba ambayo atanipata wakati
Lakini tunapenda tujue kuna shughuli zingine labda unafanya, labda matangazo au nini, ili wadau wanaokuangalia waweze kupata fursa ya kufanya kazi na wewe.
ya matangazo. Nafanya matangazo ya audio kutangaza biashara yako yoyote ile. Nafanya jingo za hawa jamaa wanaopiga kwenye pub, sijui bar, nawapigia jingo nawapatia. Lakini pia nafanya matangazo ya video. Hivyo kama kuna mtu anahitaji tangazo, unaweza ukaja WhatsApp kupitia hizo namba tukamaliza kila kitu, sababu mambo ya malipo kwenye media kidogo inakuwaga sio vizuri. Yeah. Si unajua lazima utunze brand.
Wanaweza kusema mbona jamaa cheap sana, au wengine wakasema mbona jamaa yuko juu sana.
Yeah. Juu sana. Yeah, kitu kama hiko inakuwa sio vizuri. Sababu gani? Wakati huo labda kuna mtu anajiandaa kufanya tangazo naye labda ana milioni 1.5, au labda huyo mtu ana kiwango cha chini, tufanye labda ana 600,000. Utakapotaja kwamba mimi nafanya matangazo yangu 300,000 au milioni 3, mtu ambaye ana kiwango cha chini ataona vipi kutafuta. Kwa hiyo ni kwamba unjo tutaelewana mbele kwa mbele.
Asante sana. Bwana, mimi nashukuru, lakini pia nafikiri tumemaliza kipindi chetu kwa siku ya leo, na wewe ndio ulikuwa star wetu kitani kwetu, tuko hapa na wewe, lakini tumemaliza salama fresh.
Hamjawahi kuniangusha na ile waini yenu ya nini?
Hombolo wai.
Hiyo waini bwana. Nimeipigia promo mara kadhaa. Dada mmoja akaniambia, "Du, we kaka, mbona hilo jina kama linanitisha kwa nini?" Anasema nilivyolisikia nikasisimka ghafla, lakini nilivyosikia mara ya pili nikaona kawaida tu. Kwa hiyo pia tuko pamoja. Yeah.
Lakini Ombolo unagonga au unagonga kinywaji chochote ili kupata status ya kutafsiri nyimbo au unaenda kafukavu?
Hapana, situmii kilevi chochote, sijui bangi, sijui pombe, situmii chochote. Mimi nikitumia maji imeisha, nikitumia juisi imeisha, lakini sana huwa natumia maji.
Unatembea naye. Basi mimi nitakuonyesha ombolo.
Ombolo.
Yes bwana. Nilikuwa naye anakwenda kwa jina la NIAKHAN, msafiri, mtafsiri wa movie za Kihindi ambaye anafanya vizuri sana of course Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunajivunia kwa sababu kwa sasa amehamia mkoani Njombe. Alitokea Dar es Salaam, lakini sasa amekuja rasmi Njombe na tuko naye hapa na anaeleza shughuli zake, yuko pale mtaa wa Zambi. Lakini kubwa zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Asili Yetu TV, pia tukakuunganisha naye kwa ajili ya burudani, lakini pia na matangazo ya kibiashara na mambo mengine yote unaweza kuyapata sana. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho bwana, na tunaamini kwamba umeenjoy. Star Wako Kitaani Kwako ilikuwa bomba sana. Shukrani sana, ulikuwa nami mzee wa tatu toka hapa Star Wako Kitaani Kwako. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G, naye bwana sharp kwake kwamba amekisha kwamba mambo kwenda fresh. Endelea kuitazama Asili Yetu TV mpaka mara nyingine tena, tunasema asante na mpaka siku nyingine.